Kuelekea mchezo hapo kesho dhidi ya FC Platinum. Lakini siku chache zilizopita klabu hiyo ilimsimamisha kiungo wake Jonas Mkude, na hatua ambayo imetafsiriwa kwa namna tofauti miongoni mwa wadau wa soka, mashabiki wengine pia wa klabu hiyo hiyo ya Simba, wakihoji sababu halisi, kwa sababu taarifa iliyotolewa na klabu ya Simba juu ya adhabu hiyo kwa Jonas Mkude haikuweka wazi kwamba ni kosa lipi la kinidhamu ambalo anatuhumiwa Jonas Mkude, licha ya kusema kwamba kamati ya nidhamu inaendelea kufanya uchunguzi kubaini makosa aliyoyafanya Jonas Mkude. Lakini jana Haji Sunday Manara ametolea pia ufafanuzi kuhusiana na hatua hiyo.
Kamati ya nidhamu, lakini hujaambiwa Mkude sio mchezaji wa Simba, ni pati ya mafanikio yoyote ya Simba. Yaani chochote kitakachotokea mpaka sasa hivi, Mkude ni sehemu ya Simba. Mkude hajafukuzwa Simba. Jonas hajaambiwa wewe umeondolewa Simba. Ni taratibu ambazo zimewekwa za ndani ya club na jambo lake liko katika kamati ya nidhamu, na yeye ameliridhia katika kamati hiyo. Taratibu zitakapokuwa, watakapotuambia kamati ya nidhamu, maamuzi yatafanyika na bila shaka yoyote atarejea. Kwa hiyo ni part ya Simba, na huyu ndiye senior player kwa hivi sasa kuliko mchezaji yoyote. Mwaka huu msimu unaokuja anatimiza misimu 10 Simba mfululizo bila kuhama. Na unapokuwa mchezaji, mfanyakazi, mfanyabiashara, kila mtu katika taasisi yake anapata changamoto zake. Kama unaona kazi yako, biashara yako, shughuli zako zinakwenda tu bila challenges zozote, wewe basi utakuwa wewe ndo na matatizo. Kwa hiyo challenges alizoziface Mkude ndio maumbile yetu sisi wanadamu. Yaani baada anakutana na hizo challenges. Kama wewe kazi yako inakwenda tu mtiririko hivi upate changamoto, hapana. Yeye ni kijana binadamu, inawezekana labda katika moja au jingine limetokea kutokea na uongozi umeona hili, subiri uongozi na kamati yake ya nidhamu. Kwa hiyo swala la Mkude libaki kwa yeye ni sehemu ya Simba, na kitakachotokea kwa maana ya mafanikio na maendeleo na kufuzu kwa kina Boko, na yeye lazima awemo.
Naam, kilichomtokea Jonas Mkude ni sehemu ya changamoto kama ambavyo inatokea kwa watumishi wengine kwenye taasisi yoyote, kwenye taasisi zozote zile huwa inatokea changamoto katika kazi. Kwa hiyo kilichomtokea Jonas Mkude ni sehemu ya changamoto, na bila shaka kamati itafanya kile ambacho inastahili kukifanya, kwa maana kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba. Huyo ni Haji Sunday Manara akitolea ufafanuzi juu ya kusimamishwa kwa kiungo wa klabu hiyo Jonas Mkude, na hapa ametuliza lile joto ambalo linafukuta huko watu wakihoji kuhusiana.